Asante kwa kujiunga nasi kwenye Viwanjani ya Clouds Habari. Mimi naitwa Jacob Mbuya na muda huu ni muda wako wa kupata yale uliokuwa unayatarajia kupitia Clouds Habari. Mimi naitwa Jacob Mbuya. Yanga yaanza kuzifukuzia alama tatu katika mchezo wa ligi kuu ya Vodacom kesho watakapowavaa Kagera Sugar, wakati Azam FC ikiwakaribisha Lipuli saa 10 jioni jijini Dar es Salaam. Na klabu ya Namungo yajipanga kuongeza nguvu katika kikosi chake kabla ya dirisha dogo la usajili kufungwa hapo kesho. Taarifa kamili inakuja nayo James Andrea Tupa Tupa.
Baada ya kumalizika kwa mashindano ya Kombe la Mapinduzi visiwani Zanzibar na kushuhudia Mtibwa Sugar ikibeba ubingwa, kesho ligi kuu ya soka Tanzania bara inaendelea katika viwanja mbalimbali. Jijini Dar es Salaam, Young Africans itawakaribisha Kagera Sugar, mchezo utakaofanyika uwanja wa Uhuru. Kagera wanaingiaje katika mchezo huo?
Kwa hiyo kikubwa ni kucheza nao tu kisaikolojia, unaona eh? Hamna kitu, kwa sababu kama mazoezi tuko fiti, tuko nini, na najua ni mitihani tu inapita, lakini naamini tushaongea nao, tumekaa nao sawa, tunajua vitu gani vya kurekebisha. Mimi naamini mchezo wa Jumatano hali itakuwa tofauti.
Mchezo utakuwa kawaida kama michezo mingine, kwa sababu sisi Kagera ni timu kubwa, alafu kuna watu wana vipaji vikubwa sana. Sema ndio hilo macho yetu kidogo, wengine wanapepesa pepesa kwa sababu tushakalili. Kama mpira Tanzania ushakalili, timu hapa ni Simba, Yanga, Azam, lakini kuna watu wana vipaji vikubwa sana Tanzania hii, lakini watu wakigiwa fursa wanaweza.
Kwa upande wa Azam FC, kesho watawaalika Lipuli ya Iringa, mchezo utakaofanyika uwanja wa Taifa. Lipuli inaingia katika mchezo huo ikiwa na kocha msaidizi Julio Elieza.
Kimsingi Lipuli imetengeneza mazingira ya mtu anapotoka yale ambayo yalikuwa yanaendelezwa yanaendelea kubaki kuhudumia klabu kama kawaida. Kwa hiyo mwalimu ameondoka, ametoa mchango wake, naamini mchango wake bado tunaendelea kuutumia. Na naamini ametoa katika mazingira mazuri.
Leo timu imefanya mazoezi kwa mara ya mwisho kuelekea mchezo wa kesho, na mwalimu kiandaa kikosi kwa ajili ya kwenda kupambania pointi 3 katika mchezo wa kesho, kwa sababu tunachokiamini na ambacho kinaonekana sasa hivi ni kwamba ligi imekuwa na ushindani sana. Yeyote ambaye anajiandaa vizuri, haijalishi yuko away au yuko home, anaweza kupata matokeo mazuri.
Na kabla dirisha dogo la usajili kufungwa rasmi saa 6 usiku hapo kesho, uongozi wa klabu ya Namungo umepanga kutangaza wachezaji wapya wanne.
Upande wa kulia tumefanikiwa kumpata Rogers Gabriel ambaye alikuwa anachezea Mwadui, huyo tumeshamalizana naye. Lakini pia leo hii tunakamilisha usajili wa wachezaji watatu kama sio wawili. Nadhani tutamuongeza tena mshambuliaji namba 9 mmoja ambaye yeye huyu tunamtoa ligi daraja la kwanza huko. Lakini changamoto hasa ambayo tuko nayo kwa sasa, unajua Tanzania sasa hivi ni kama vile maeneo haya mawili yanasumbua sana, hasa eneo la ushambuliaji. Yaani leo ukasema nataka striker, ni shida sana.
Timu ya Namungo inashika nafasi ya 3 katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Na kunako kimataifa, Hakan Şükür amefichua kuwa siasa imempeleka maisha yake yawe magumu na yaishie kwenye hifadhi ya kisiasa nchini Marekani. Taarifa zaidi huyu hapa Master Tindwa.
Mchezaji mkongwe wa zamani wa timu ya taifa ya Uturuki Hakan Şükür amefichua kuwa siasa imepelekea maisha yake yawe magumu na aishi kwenye hifadhi ya kisiasa nchini Marekani. Şükür yuko uhamishoni nchini Marekani, anajishughulisha kwa kuendesha Uber na kuuza vitabu na biashara ya mgahawa. Amekuwa nchini humo tangu kukwama kwa jaribio la kutaka kuuangusha utawala wa Recep Erdogan. Mshambuliaji huyo wa zamani aliyetamba katika vilabu vya Inter Milan, Galatasaray, Parma pamoja na Blackburn Rovers ya Uingereza, na alipostaafu alijiingiza kwenye siasa, kitu kilichopelekea Şükür kupata wakati mgumu nchini Uturuki. Şükür mwenye umri wa miaka 48 ambaye alifunga magoli 51 katika michezo 112 ya timu ya taifa ya Uturuki, aliingia katika mvutano wa kisiasa na Rais Recep Erdogan tangu mwaka 2011.
Asante sana Master Tindwa kwa taarifa hiyo inayotukamilishia Viwanjani usiku huu, lakini pia inahitimisha Clouds Habari. Mimi naitwa Jacob Mbuya kwa niaba ya Harris Kapiga na kwa niaba ya timu nzima kutoka chumba cha habari na timu nzima ya technical, nikutakia usiku mwema, endelea kuitazama Clouds TV.